Na sehemu kubwa ya mada zangu ni namna ya mtu kufanikiwa na kuwa bora zaidi. Na kufanikiwa kwangu ni sio tu kupata fedha, bali ni kuwa na mali pamoja na kuwa na furaha, kuwa na afya njema, kuwa na utulivu, pamoja na kuwa na maisha ambayo yanafurahisha, kuwa na mahusiano mazuri, kuwa na stability katika maeneo mengi ya maisha. Mwaka 2022 niliandika kitabu ama niliandaa kitabu ambacho kilikuwa more of my self reflection, lakini nilitambua kabisa ni kitabu ambacho kinawafaa watu wengi ambao wanataka kufanikiwa katika maisha yao. Mafanikio ambayo watu wengi wanayataka katika maisha ni mafanikio ambayo katika experience zao na maisha yao hawana mtu ambaye ameishi ama amefikia yale mafanikio wanayoyawaza, wanayoyataka. Kutokana na hilo niligundua kwamba ni muhimu mtu kuanza process ya kubadilisha mtazamo wake ili utoke katika mazingira fulani ama kutoka katika tamaduni fulani ambazo alikulia ama aliishi kwa muda mrefu, ili aweze kuingia kwenye tamaduni mpya, namna mpya za kufikiri, namna mpya za kutenda zinazoendana na matamanio ama ndoto zake. Katika kitabu hiki cha Badilisho la Mtazamo ni kitabu ambacho kina content nyingi ambazo zinamsaidia mtu anayekisoma kupata vitu vingi vya kureflect na mbinu mbalimbali za kutumia ili aweze kubadilisha hatma ya maisha yake. Ni kitabu ambacho kwangu mimi sehemu kubwa ya content iliyoko huku ninaitumia kama mwongozo wa kufanya shughuli zangu na katika mapambano yangu ya maisha. Ujasiriamali unahitaji maarifa, unahitaji mbinu, na mafanikio na maisha yenye furaha yanahitaji maarifa na mbinu na bidii. Sijui ni mwanafalsafa gani alisema hili, lakini nakumbuka alisema kwamba wale ambao wanataka amani ni lazima wawe tayari kwa vita. Haiwezekani ukataka amani bila kuwa tayari na vita. Haiwezekani ukapenda utulivu bila kuwa tayari kupambana ama kuwa kwenye mazingira magumu. Kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako kina gharama zake. Pata nakala ya kitabu hiki, hard copy ni shilingi 20,000, lakini nimekifanyia discount kubwa ya 75% kwa wale watu ambao watakinunua kupitia WhatsApp ama email. Nitawatumishia kwa njia hizo kwa haraka sana, ili muweze kuwa na nakala zenu, muweze kuzisoma na ziweze kuanza kuleta mchango mkubwa katika mabadiliko na mafanikio yenu. Ubarikiwe sana.